Ni kitu ambacho kiko wazi. Hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona, tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special.
Okay, fine. Pengine ndoa hiyo, harusi hiyo itakuwa ni ya kisiri kidogo kama vile ambavyo uvishaji wa pete ulivyofanyika, sasa ilikuwa surprise pia kwa watu. Pengine hiyo harusi itakuwa hivyo hivyo, tutashtukia tu mitandaoni kwamba Nandy amefunga ndoa.
Wewe utakuwa ndio unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana, tarehe zinajulikana kwa watu wahusika.
Tarehe.
Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi utakuwa unajua tarehe, lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima.
Kuna swali hapa Nandy. Mambo poa.
Poa.
Hongera.
Asante.
Mimi moja swali langu ambalo nataka kuuliza ni kwamba mbali na issue ya harusi, lakini kwa nyepesi ambazo tunajua kwa watu wa karibu na nini, tayari Nandy ni mjamzito. Mashabiki zako wanatamani kufahamu kuhusiana na hicho kwa sababu ni watu wako wa karibu, na wakijua habari za msanii wao inakuwa ni vizuri kwa labda kweli hizi habari, na labda kama ni kweli vipi, labda miezi mingapi mpaka
Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu.
Ukiongezea kwenye swali lako kwa pengine kwenye maombi yako wewe na baraka ambazo ungetamani Mwenyezi Mungu akubariki nazo kwa mwaka 2022, ilikuwa ni mtoto, naona kabisa mambo yameelekea.
Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia na kuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali, akinipatia, basi nitashukuru.
Sawa, mimi nimalizie basi hapa kidogo, naona tulipewa matatu si manne. Mimi na kwangu nilienda kwa issue management.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, Nandy hayuko sawa na aliyekuwa meneja wako au tuseme meneja wako kwa sababu hujathibitisha.
Yeah.
Moko hauko naye sawa, na tunavyosikia mgombana na vitu kama hivyo.
Mungu.
Sasa watu wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na pia Moko hatumuoni kwenye baadhi ya miradi. So ni kweli hizi habari wewe na Moko hampo sawa? Labda kama mpo sawa, shida ni nini?
Sio kama tuko sawa, tupo sawa. Lakini management yeye yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwa meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni meneja labda wa anayefuata, hakuwa meneja mkubwa.
Ya kuwa manager mkubwa.
Ah, okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Nani kachukua location?
Sorry.
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
BMK ni mtu mwingine.
Yeye ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza kugusa labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Unajua ulinzi unataka wa aina gani na ni project ya namna gani?
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo.
Yes, umekuja kwenye
Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
Nandy, nina swali kidogo.
Okay.
Habari.
Salama.
Swali langu linakuja kwenye upande wa vipodozi. Tuliona kuna siku ushawahi kuposti post kwenye Instagram page yako na ukasema kwamba ilikuwa ni moja ya ndoto yako kufungua kampuni ama bidhaa zinazohusiana na vipodozi kwa warembo, na ukafungua na tumeona ilipiga hatua kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Sasa hivi umepokea endorsement nyingine. Hii huoni kama itakuwa inadidimiza ndoto yako ya kufanya vitu vingi zaidi kwenye vipodozi?
No, ninachodili nacho ni ambacho nimeingia kudili nacho.